Idi Msabaha, mimi ni afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, naita TAF, Tanzania Amputee Football Federation, kwa sababu wengi unakuta hawajafahamu maana ya shirikisho hili, lakini ni vizuri tukalifahamu. Na lengo letu na kuja leo hii mbele yenu ilikuwa tufanye hili zoezi kabla, lakini tunafahamu hapa katikati kulikuwa na mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika hivi karibuni. Kwa hivyo tumeona ni muda mwafaka kukutana na nyinyi na kuzungumza kuhusiana na mwenendo wa timu na hata utawala kwa ujumla. Kwa sasa hivi tunajiandaa na mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ambao tunatarajia yatafanyika Bujumbura nchini Burundi. Na mashindano haya yatahusisha timu hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tanzania pia ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kushiriki kwenye mashindano haya. Na hivi tunavyozungumza kwa sasa hivi, timu ipo kambini, imeanza maandalizi. Hili ni juma la tatu inaenda kuanza timu tangu imeanza maandalizi chini ya kocha wetu wa timu ya taifa Ivo Mapunda, na juzi tu ilicheza mechi ya kirafiki. Nafikiri mengi zaidi kuhusiana na timu ya taifa, kikosi kilivyo kambini, na tunatarajia kocha atafanya mchujo, atakuja kutujuza hapa mkurugenzi wa ufundi Shabani Msangi kuhusiana na timu yetu. Lakini lengo la kuja hapa kuzungumza na nyinyi kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, tunashukuru, na Baraza la Michezo la Taifa BMT ambao tunatumia ukumbi huu kwa kupitia nguvu yao pia ni kwamba wametuhakikishia kupitia serikali kwamba tutapata usafiri wa kwenda na kurudi kushiriki mashindano haya. Lakini bado tuna uhitaji wa baadhi ya vitu, ni vingi ambavyo vinahitajika, kuanzia vifaa vya michezo kwa timu yetu. Timu yetu taifa inafanya mazoezi, lakini hata jezi ambazo wanafanyia mazoezi hatuna jezi nyingine ambazo tutazitumia kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunatamani kupata ufadhili, wadhamini ambao watatuwezesha hata vifaa vya michezo na hata baadhi ya gharama ambazo zinahitajika. Atakuja kuzungumza hapa makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho kuhusiana na mahitaji mengine. Lakini kwa hivi karibuni tulitambulisha namba ya simu kwa wale ambao watatamani kutuchangia ambayo ni 16 40 89 78. Hii ni kwa Mtanzania yoyote ambaye anaweza akawa na chochote anataka achangie, akatuchangia kwa lipa namba hiyo 16 40 89 78, ambapo tunashukuru mpaka hivi sasa mwamko umekuwa ni mkubwa kwa kiasi chake, lakini bado sio vile ambavyo tunatarajia, na ndio maana tumeendelea kuirudia kuitaja kila siku, na atakuja kutupa mrejesho pia makamu wa kwanza wa rais kuhusiana na kiasi ambacho kimekusanywa mpaka hivi sasa na kingine ambacho kinahitajika. Lakini nisiwe mwingi wa kuzungumza sana na nimkaribishe hapa makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, Abdul Mashine, atatujuza pia kwa ngazi ya utawala mpaka hivi sasa tumefikia wapi katika mchakato wetu wa safari. Na mashindano yatafanyika tarehe 8 mwezi Septemba 2025, yatamalizika tarehe 14 mwezi Septemba. Na mwezi Septemba ndio huu tumeshauanza. Kwa hivyo unaona ni siku ambazo zimesalia ni chache, tuna takriban wiki moja na wiki yenyewe ndio hii tayari tumekwisha ianza. Kwa hiyo karibu sana Abdul, na Watanzania wanataka kufahamu vitu vingi pia kutoka kwenu shirikisho ama kwetu shirikisho, na hii ni kuhusiana na safari hii ambayo tunaenda huko.
Wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania Amputee Football Federation. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ndugu Julius Koi. Yupo katika majukumu ya shirikisho kama mnavyofahamu kwamba tupo katika mchaka mchaka wa kuweza kufanikisha timu yetu kwenda kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA yatakayofanyika nchini Burundi kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa Septemba mpaka tarehe 14 Septemba. Tupo hapa kuongea na waandishi wa habari lakini Watanzania kwa ujumla, tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Moja, tuliandaa lipa namba kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wote, na tukiwa na maana kabisa Watanzania tupo milioni 60, na hii timu ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, TAF, hii timu ya Tembo Warriors sio timu ya shirikisho, hii ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo tumeona tuwafikie wenye timu yao ili kuwaeleza tumekwama wapi na tumefikia wapi, ili pale tulipokwama waweze kutusaidia. Kwa hiyo tuliandaa lipa namba yenye namba ya 16 40 89 78 Mixx by Yas ili waweze kuchangia, lakini target yetu tuliweka kwa Mtanzania aweze kuchangia shilingi 100. Shilingi 100 tuliweka target ya Watanzania milioni 1. Watanzania milioni 1, kila Mtanzania akitoa shilingi 100, tutakusanya shilingi milioni 100. Hii ndio ilikuwa target yetu. Lakini kwa sababu tulitaka kwenda na timu mbili, ya wanawake na ya wanaume, ambaye ndio tulipokea mwaliko, lakini mashindano kwa ajili ya timu zetu za wanawake yamesitishwa mpaka pale yatapopangwa. Kwa hiyo bajeti imebakia kwa timu moja. Kwa hiyo timu moja sawa sawa na milioni 50, lakini ilizidi, bajeti imezidi, imekuwa kwa gharama ya timu moja ni milioni 73. Kwa hiyo lipa namba toka tarehe 15 tumeanza kukusanya mpaka sasa hivi tumekusanya shilingi 270,000 kutoka kwa Watanzania. Tunashukuru, sio kidogo kile walichokitoa, lakini bado kingi kinahitajika. Tulikaa na serikali, yani Baraza la Michezo la Taifa, wao wametuahidi toka hatua yetu ya kwanza, wametuahidi kutupatia usafiri wa kwenda na kurudi, lakini kwa mara ya kwanza walituahidi kutupatia basi, lakini kwa sasa kikao cha pili tumekaa nao, wameahidi watatupatia tiketi za ndege kwa kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kwa kuplay part yao, lakini tuna upungufu wa pesa ya ushiriki. Pesa ya ushiriki ni dola 4,000. Kwa hiyo ukitoa dola 4,000 huduma zote za kule kuanzia malazi, chakula, kila kitu kinakava pale katika dola 4,000. Hiyo pesa mpaka sasa hivi bado hatunayo. Lakini kuna posho za wachezaji na benchi la ufundi. Timu sasa hivi inafanya mazoezi katika hali ngumu. Posho hawana. Tupo katika off camp, tunatokea nyumbani. Lakini chakula, maji, vyote ni changamoto. Hata uwanja tunaotumia wa Yombo Makangarawe kiazi kabisa timu ya taifa haustahili kwa sababu hauna nyasi kiasi ambacho uwanja tunaotumia na tutakaoenda kuukuta katika mashindano hautoendana, lakini hiyo atakuja kuongea zaidi kiufundi. Kwa hiyo mimi rai yangu naomba Tanzania kwa umoja wetu tunaweza. Nakumbuka mwaka 1979 tulipigana vita ya Tanzania na Uganda. Serikali iliyumba kidogo kiuchumi na ilirudi kwa Watanzania kuweza kuchangia. Nakumbuka watu tuliweza kuchangia, mwenye unga, mwenye gunia la mchele, mwenye nyama, mwenye kila kitu, mtu alitoa kwa hali na mali, lakini tuliweza kufanikisha na tuliweza kupigana vita na tukashinda, kama ilivyotokea mwaka 79 kwa jeshi letu na nchi yetu. Na hii pia vijana wanaenda kupambana kwa ajili ya bendera ya taifa. Nawaomba Tanzania, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 500, mwenye 1,000, kwa umoja wetu kama tulivyoshinda vita ya mwaka 1979, na vita hii tuna uwezo wa kwenda kuivuka na tukashinda. Kwa hiyo naomba Tanzania tuweze kuchangia. Furaha tutakayoipata tunaipata wote, machungu tunaipata yote, na Watanzania wanahitaji furaha, na mara nyingi sana katika michezo furaha kidogo inakuwa mbali na sisi, lakini tunaahidi Tembo Warriors itaenda kurudisha furaha kwa Watanzania. Tunaomba mtuchangie ili tuweze kufanikisha jambo hili. Namkaribisha mkurugenzi wa ufundi ili aweze kutueleza kiufundi timu ipoje mpaka sasa. Nashukuru sana.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Shabani Msangi. Mimi ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAF. Niko hapa kwa kuhabarisha habari za kiufundi kuhusiana na timu yetu taifa ya Tembo Warriors. Timu iko kwenye inajiandaa na mazoezi kuelekea katika mashindano ya CECAFA nchini Burundi. Lakini mpaka kufikia sasa hivi timu yetu ina changamoto mbalimbali ikiwemo hata uwanja ambao wanautumia kufanyia mazoezi ni uwanja ambao sio rafiki. Kwa hiyo hali hii imepelekea mpaka baadhi ya wachezaji kupata majeraha ya mara kwa mara. Katika kikosi cha wachezaji 25 tuna baadhi ya wachezaji karibia watatu na mmoja wapo akiwa amepata majeraha ya kuvunjika kwa mguu.
Kwa hiyo yeye mpaka sasa hivi amesitisha mazoezi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelezea namna gani Watanzania, hii ni timu ya taifa, ni timu ambayo inapitia katika wakati mgumu, lakini pia sisi kama shirikisho tunawapongeza wachezaji kwa sababu wachezaji wamekuwa wakionyesha uzalendo, wamekuwa wakipambana kulingana na mazingira yaliyopo sasa. Wachezaji wanatokea majumbani kuja katika uwanja wa mazoezi, wamekuwa wakitumia nauli zao. Kwa hiyo wachezaji wamekuwa wameridhika na hali jinsi ilivyo, lakini sasa ni wakati kwa Watanzania kuweza sasa kujitokeza na kuwasapoti hawa wachezaji kwa sababu mchezo wetu unacheza na wachezaji saba. Kwa hiyo mchezaji wa nane ni Mtanzania na wadau wengine. Kwa hiyo wachezaji hawa wanahitaji hamasa ya kutosha ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano. Kwa hiyo mpaka sasa tuna uhaba wa vifaa vingi ikiwemo na jezi za kuchezea, kwa maana zile jezi ambazo wanazitumia kwenye mazoezi zilitumika katika mashindano ya Afrika ambayo yalifanyika nchini Misri mwaka jana. Kwa hiyo hatuna jezi zingine za mazoezi, ndio hizo ambazo tunazitumia katika ambazo zilikuwa za mechi ndio tunazitumia katika mazoezi. Ukiangalia tuna uhaba wa mipira, tuna uhaba wa koni pamoja na viatu kwa baadhi ya wachezaji si rafiki ambavyo wanavitumia. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania, wadau mbalimbali, taasisi za umma na mashirika mbalimbali, kwa yeyote atakayeguswa na hili basi wajitokeze kuisapoti timu yetu na kuwasapoti wachezaji, kwa maana kwa mdau yeyote ambaye atakayebarikiwa kuwa na vifaa kwa maana viatu, mipira, basi tunawakaribisha kwa sababu hii ni timu ya taifa, ni timu ambayo inaenda kuliwakilisha taifa. Naamini walemavu wana vipaji, wachezaji wetu wana vipaji. Kwa hiyo wachezaji wanahitaji sapoti ya Watanzania, wanahitaji sapoti ya wadau mbalimbali. Sisi tunaamini taifa letu linapenda sana michezo, ikiwemo na mwanamichezo nambari moja ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akisapoti sana michezo kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini timu yetu ya Tembo Warriors ikipewa sapoti na wadau, tunaamini tutaenda kufanya vizuri na kuchukua ubingwa katika mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo tuwaombe sana Watanzania na wadau, timu yetu bado inaendelea na mazoezi na tunategemea wiki hii mwalimu Ivo Mapunda atatangaza kikosi cha mwisho cha wachezaji 15 watakaoelekea katika mashindano nchini Burundi. Tuombe sana Watanzania tuweze kutusapoti kwa ajili ya kwenda kushindana, na tunaamini tukisapotiwa tutachukua ubingwa na tutaipeperusha vyema nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.